Huku siasa za Tutam na Wantam zikiendelezwa katika sehemu mbalimbali za taifa, baadhi ya maeneo yanayoaminika kuwa ngome ya upinzani sasa zinaonekana kuwa kuimba wimbo wa Tutam kumuunga mkono Rais William Ruto kwa awamu ya pili mwaka 2027. Wa hivi punde wakiwa ni wakazi wa eneo bunge la Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta. Hii ni kutokana na hatua ya mbunge wa eneo hilo Peter Shake kuendeleza kampeni ya kuwarai wapiga kura wake kumuunga mkono Rais William Ruto baada yake kuamua kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza katika mpango wa serikali jumuishi. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na nimeungana na wakazi wa wadi ya Bura ambapo mbunge wa Mwatate Peter Shake ameweza kuzuru eneo hili katika zoezi la kuendelea kusambaza cheki kwa vikundi mbalimbali. Mbunge akiendelea kutoa wito kwa wakazi kumuunga mkono Rais William Ruto. Na wakazi hapa, je, wamepokea vipi ombi hilo ama rai hiyo yake mbunge Shake? Tupate kauli zao.
Natoka katika eneo bunge la Mwatate, sasa hivi tuko katika wadi ya Bura, na ninashukuru Mungu sana kwa mbunge wetu kujiunga katika serikali, na hata sasa hivi tumeweza kuitikia wito wa kwamba rais wetu Ruto aweze kwenda Tutam, maana tumeona mafanikio. Hata mbunge wetu alipoingia pale ndani tumenufaika kwa miradi ya aina mbalimbali.
Eneo la Mwakitau na ni mwana eneo bunge ya Mwatate, na tunafurahia sana kuwa hapa Bura Ward. Tulikuwa na mbunge wetu na tunafurahia sana kwa kuwa mbunge wetu tangu awe ndani kwa serikali tumenufaika na miradi mingi sana, na tumemuunga mkono sisi. Mbunge wetu atakuwa Tutam na rais wetu Samuel William Ruto atakuwa Tutam. So sisi tumemuunga mkono 100 chini ya 100.
Natoka eneo bunge la Mwatate, Bura Ward, na kwa leo hii nafurahikia sana kuwa pamoja na mbunge wetu, na katika wito wake wa kumunga Rais Ruto kwa kwenda kwa term mbili, tumekubaliana sote kwa pamoja kwamba tutaenda pamoja kwa two term.
Natoka eneo la Mruhua, niko Bura Ward, na ninashukuru Mungu leo siku ya leo tukiwa na mbunge wetu kwa kutushika mkono kwa ajili ya vikundi vya wamama, na ninashukuru Mungu kwa tangu mbunge wetu aingie serikali hii ya William Ruto, tumeshukuru tena sana, maana ametusaidia na tumeweza kufikia serikali kwa ukaribu. Alafu tena ninashukuru Mungu maana sasa askari wetu rais wetu tumeunga mkono kwa tamu mbili, na mbunge wetu pia vile vile tumemshikilia kwa tatu, tunaomba tumshikilie tena kwa tamu mbili.
Tunamshukuru maana ameshikana bega kwa bega na rais wetu. Tunamshukuru hata na mengi mengi ambayo ametufanyia, ametushika mkono sisi kina mama na vijana. Tena tunamshukuru kwa kujengea watu ambao walikuwa hawana nyumba, wamejengea nyumba. Tunamshukuru hata vifi yangu amepata nyumba nzuri, hata tukienda kumsalimia hatuna haya, hatukosi mahali pa kulala. Tunamshukuru sana na Mungu amzidishie, na tutamshika mkono rais mbunge wetu Tutam na rais wetu Tutam.
Wananchi wetu wanapokea wito huu vizuri kwa kumuunga rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto kwenda Tutam, na tunasema kwamba ni Tutam ya ukweli, na hata mjumbe wetu wa Mwatate pia tunamuunga mkono kwenda Tutam. Kwa hivyo tunasema ni Tutam and Tutam is real.
Na ndizo baadhi ya kauli zao, wengi wakionyesha nia ya kuweza kukubaliana naye mbunge wao kuhusiana na swala zima la maendeleo kutokana na wao kujiunga kwenye serikali. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Naam, na sasa.